Nyinyi mlichukua.
Banana hamjambo, Karuri mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hey, mimi naona mko chonjo mbaya sana.
Basi wangwana wa Karuri na wangwana wa Banana, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Karuri, watu wa Kiambaa, watu wa Kiambu, nyinyi ndio mulitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tulikuja hapa kwenu na Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu, mukatupatia. Narudi kusema asante sana. Narudia kusema asante sana kwa sababu ya kura yenu. Tumejenga reli kilomita 700, tumetengeneza barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga technical training colleges 150, na hapa Kiambu tumejenga colleges mpya 7, na watu wa stima tumewaunganisha 420,000. Mimi nataka niwaambie watu wa Banana na watu wa Karuri na watu wa Kiambaa, asanteni sana. Neguo. Na mimi nasimama hapa leo kwa heshima kubwa kuwaambia shukurani, na mimi nataka mjue hii safari tulianza na nyinyi na tutakamilisha pamoja. Neguo. Mimi nataka tuombe hawa watu wa mabango, tuweke mabango chini kidogo tafadhali, kwa heshima, alafu ndio tuongee. Hii mabango ni mzuri sana, si ndio? So watu wa Karuri, kwa sababu tumekubaliana hiyo kazi. Asanteni, asanteni, asanteni sana, kwa sababu nyinyi mnajua ya kwamba awamu ya serikali tulitengeneza kwa maombi na kura zenu, awamu yake inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mko na habari tunatengeneza serikali ingine mwezi wa 8? Mko na habari ati tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na habari ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari? Habari kamili. Sasa mimi nataka niwaulize Banana na Karuri, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Banana mnasemaje? Na Karuri mnasemaje? Na Kiambaa mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Hamwezi kupangwa. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Banana, inywe more ya andũ a gũbangwo? Nyinyi ni watu wa kupangwa kweli? Mimi nataka niwaulize, unajua kuna majamaa kule Nairobi ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Na mnakubali ati watupange? Tunawaambiaje? Tumewaambia mapema mchana, hatupangwingwi. Wakenya wamekataa kupangwa.
Ama ni aje jameni? Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie, sisi tumesema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha siasa ya Kenya. Hawa majamaa wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Sisi tunawaambia mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi, marafiki zetu, itangojea. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Na wauliza Banana na Karuri, nyinyi mnataka tupange katiba kwanza tubadilishe, ama tubadilishe uchumi kwanza? Katiba mnataka tubadilishe ama uchumi tubadilishe? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Ngoje kwanza tubadilishe uchumi. Na tunawaambia kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunaunda serikali ambayo itabadilisha uchumi na ili iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Wacha nirudie, tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi na iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo neguo kana tiguo? Ndio tunasema hivi, mwaka huu tunaanza na hawa vijana, the young people of our nation. Hawa ndio tutaanza na wao. Tuko na vijana zaidi ya milioni 4 hawa wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini kwa kukosa ajira wanahangaika. Sisi tunasema mwaka huu tunatengeneza mpango ambayo tutaanza na bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya, na tutaweka pesa kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya vijana wetu wa Kenya, ili tuwapange wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Sawa? Hata kama kazi yako ni kidogo, mtu wa Banana, hata kazi yako ni kidogo, we mtu wa Karuri, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho. Neguo. Na tunasema tunaanza na wafanyabiashara wadogo wadogo, wale micro, small and medium enterprise, wale wa chini ambao wanahangaishwa na Fuliza, wanahangaishwa na mashailok. Tutapanga pesa ya serikali kuinua mwananchi wa kawaida na biashara yake katika ile mpango ya bottom kwenda up, bottom, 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 bottom. Wapi wa bottom hapa nione? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mbolea ya bei nafuu, anapata mbegu ya bei nafuu, na tunaondoa mabroka na makatel ili mazao ya wakulima ifike sokoni na ipate bei ya sawasawa, na tupunguze gharama ya vyakula ili kila Mkenya aweze kusimamia familia yake. Neguo, nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge.
Na ikipita kwa bunge miezi 3 baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na jambo la mwisho ningependa kusema, mwaka huu tunasema hivi, matatizo ya mahospitali. Watu wengi wanaenda hospitalini lakini wanashindwa kulipa bili ya 100,000, 300,000, 1,000,000, 2,000,000. Sisi tunasema mwaka huu kabla ya Disemba kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Sisi ambao tunapata pesa nyingi tutalipa zaidi. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo tutampunguzia kutoka 500 irudi chini. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kiambu tunaelewana jameni? Karuri tunaelewana? Watu wa hapa Banana tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa ngojea kidogo. Tuweke mabango chini kidogo. Tuweke mabango chini kidogo. Sasa watu wa Banana na watu wa Karuri, si mnajua sisi tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnajua hivyo? Sasa niwaulize nyinyi watu wa hapa Karuri, sawa sawa? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu si mashindano ni kati yetu na ule mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaulize, huyo mzee wa kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule mzee anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule mzee wa kung'oa reli? Si ni ule mzee wa kujiapisha? Si ni ule mzee hana ajenda? Yule wa tibi mtiala na ria? Huyo kweli ataweza kubadilisha Kenya hii kwa maoni yenu? Ah, please. Hata wale watu wanatusukumia mzee wa kitendawili wanatukosea heshima. Please. Wangetafuta hata mtu mwingine ama namna gani jameni? Neguo. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tutashirikiana? Hata nyinyi watu wa Banana, nyinyi mkiona kwa macho yenu yule mzee hajawahi kujenga mahali popote. Hakuna barabara amejenga, hakuna stima amepanga, hakuna TTI amepanga. Hata sadaka peke yake kanisani ako na shida naye. Sasa jameni, sema mnasikia analalamika ati mbona pesa inatolewa kanisani? Ati sasa anapanga kufunga makanisa ile ndogo ndogo. Sasa mimi namuuliza wewe bwana Kitendawili, mambo ya kanisa inakuhusu nini? Na wewe sasa ile unaenda kwa waganga hatukuulizi. Sasa wewe unatuuliza tukienda kanisani, what is your business? Hapana. Nyinyi mko tayari tumtembeze huyu mzee? Mi naona kazi yetu imebaki na huyu mzee, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende retire. Ama ni aje? Neguo. Neguo kana tiguo. Tutatembea pamoja. Neturaiguithania. Tunaelewana? Hebu nione wala anasema tunaelewana, tunaelewana. Harambee! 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 UDA! Wera ni wera. UDA! UDA! Mimi niko hapa na huyu muungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Aseme jambo.
Banana nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo